Utaenda kuleta mkojo nipime ama utaendeleza maneno yako mengi?
Haina haja hata ya kupaniki. Naomba ukae chini nikueleweshe. KP mpenzi, sijui hata kwa nini umekuwa na mashaka na mimi. Ila kiukweli mimi sio mjamzito. Nilifanya hivyo kama tu kupima mapenzi yako kwangu na kujua una lengo gani juu yangu. Na ni wasichana wengi sana hutumia hizo njia kwa wapenzi wao ili kutaka kujiaminisha. Vipi mpenzi? Kuna tatizo?
Sawa, nimekuelewa. Simama. Patricia, umeona mlango ulioingilia? Naomba ufungue na uondoke. Na ukishaondoka hapa, sahau kila kitu kwamba uliwahi kuwa na mtu anaitwa KP katika maisha yako.
KP, are you serious?
Yeah. Niko serious na ninamaanisha hichi ninachokisema. Ondoka.
Unaona ule mlango? Kabla dakika moja haijatimia, sitaki kuona hapa. Toka nyumbani kwangu na usije ukakanyaga tena hapa.
Naomba ufungue na uondoke. Na ukishaondoka hapa, sahau kila kitu kwamba uliwahi kuwa na mtu anaitwa KP katika maisha yako.
Oh, my love.
Hapana. Njenje, kwa sasa sihitaji tena mahusiano na wewe. Na nimekuja hapa kukuambia tusitishe haya mahusiano.
Ni sawa kama wewe umeona hivyo. Na siwezi kutumia nguvu nyingi kukuuliza sababu ni zipi ikiwa wewe kwa sasa una akili timamu.
Na hata nikisema nianze kuorodhesha hizo sababu, sidhani kama hata siku inaweza ikatosha.
Upo sahihi sana. Na hiyo ndo maana halisi ya ubinadamu, kuwa na mapungufu. Ila kama yuko mtu anaamini kwamba yeye hana mapungufu, basi hilo ndio pungufu zaidi kubwa kwake kuliko lolote.
Sawa, nikutakie siku njema, ila angalizo.
Patricia, wala hauna haja ya kunipa angalizo. Naitwa Njenje. Ni kijana mwelevu sana. Na kitu kikubwa nilicho nacho, nawajua sana wanawake wa mjini. So, enjoy.
Brown, kwa nini umenihukumu kwa makosa ambayo nilikuwa nishaamua kukaa nayo mbali?
No, siwezi. Siwezi kukubali. Nakupenda Brown.
Mimi sikushauri kufanya hivyo, kwa sababu lengo lako ilikuwa ni kutaka kujua mwanaume yupi ni sahihi kwako. Sasa sioni sababu ya kuendelea kung'ang'ania sehemu ambayo tayari inajionyesha sio sahihi.
Wanda, Brown alikuwa sahihi sana. Alafu ndo mwanaume ambaye nampenda. Kumbuka alikataa mimba kwa kuwa tu alitumiwa klipu nikiwa na njenje.
Kwa hiyo naamini bila hilo angekubali kuwa hiyo ni mimba yake.
Naamini hivyo. Na amekuwa mara kadhaa akinitaka nimzalie.
Pole sana Patricia. Kiumri umekuwa, ila nahisi bado hujaujua wanaume. Mwanaume anaweza kukwambia chochote anachoona kinaweza kukupa furaha ili kuilemaza akili yako tu.
Kwa hiyo nataka kumaanisha nini?
Sina ninachotaka kumaanisha, ila kama na hilo hujanielewa, kwa sasa nakushauri tulia na Kakoso ambaye ndiye kalipokea hilo jaribio lako.
Ila sio chaguo langu. Ndoto yangu ilikuwa kuishi na Brown. Labda tu nimwambie ukweli kuwa nilitaka kufanya jaribio ili kujua upendo wake kwangu, na sio kwamba ni mjamzito.
Basi sawa, fanya hivyo.
Trial of love.